Bana, Chadrack Isaka Boka ni kama vile amepanic, amemind, kama vile amepata kidogo, wanasema amepigwa bambasi lile, watoto wa mjini tunasema amekula kama bambasi fulani hivi, kwa hiyo hayuko sawa, kama vile ana mawenge hivi. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, mambo yanakwenda vizuri.
Nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Umemsikiliza Chadrack Isaka Boka, kauli ambayo ameiongea baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ndiyo, na MC Alger.
Yeah, nimesikia CAF Champions League.
Benjamin Mkapa walikubali kuaga mashindano kwenye uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Sasa baada ya mchezo huo kutamatika, Chadrack Isaka Boka Mayday Mayday alizungumza kauli moja nzito mno, na hii kauli bwana imekuwa kama vile imekuja, yani kuna sintofahamu nyingi ndani ya hii kauli.
Mayday, Mayday. Mm.
Nafananisha na msanii mmoja hivi Ibra.
Mm.
Kuna msemo wake anakwambia michezo ya domo isilo na meno ndo nafanya moyo ngauma.
Wivu.
Wivu mama wivu wivu.
Mama wivu,
Ai, umeelewa vizuri eh? Sasa Chadrack Isaka Boka yeye acheki na yoyote, amekula ngumu kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga.
acheki na wowote.
Baada ya game ile kuisha, anamwambia mashabiki wa Yanga kwamba hawajui mpira,
Mm. Oho. Mashabiki wa Yanga
hawajui mpira,
kucheza, kuchambua kama
kuisupport timu, yani kuisupport timu hawajui, hawajui mpira kwenye lengo la kuisupport timu.
au general, sio mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga, huo unaishi Uingereza, unaishi Ulaya, sijui unaishi wapi, utajua mwenyewe, lakini wewe ni shabiki wa Yanga basi hujui mpira.
Ukijinasibisha tu na Yanga hujui mpira
Watu wakamuuliza waandishi, kwa nini mashabiki wa Yanga hawajui mpira? Anasema mashabiki wa Yanga walikuwa wengi uwanjani, lakini hakuna walichokuwa wanakifanya, wanasubiri goli ndo washangilie, ama tukosee watuzomee.
wanakifanya. Mm.
Oh.
Buu.
Lakini wanasubiri mtu akosee, unasikia buu. Umeelewa vizuri eh? Lakini wanashindwa kufanyaje kutusupport. Sasa hii kauli mimi nikaona nataka nijadili kidogo.
Eh, yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa nini hizi kauli Yusuf Katalambula hatujazisikia? Mashabiki wa Yanga hawajui mpira pindi Yanga wanaposhinda, lakini wanapopoteza nafasi, na sio kupoteza mchezo, nafasi ya kwenda robo fainali, ndio tunasikia haya maneno, hasa kwa mchezaji ambaye mwenye level kubwa ya kimataifa.
Mm. Yes. Kwenye hili naomba nianzie mbali kidogo.
Ndio.
Si kwa mara ya kwanza kumsikia mchezaji ama kocha kusema kwamba mashabiki wa Young Africans hawajui mpira.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwangu mimi hii ni mara ya pili. Sijui huko miaka ya 60, 70, 80 kama ilishawahi kupatikana ukauli.
Yes. Yeah.
Lakini tangu nianze kufuatilia mpira tangu mwaka 2003 mpaka hivi sasa nafuatilia soka la Tanzania na kote ulimwenguni.
Ndio.
Kwa mara ya pili sasa nasikia mtu kutoka Young Africans wanaambiwa hawajui mpira. Kauli ya kwanza ilitoka kwa aliyekuwa kocha wao kwa kipindi hiko, kwa maana Luc Eymael.
Kocha Luc Eymael.
Yes, yeye alisema Yanga hawajui mpira.
Yes.
Yeye alifika mbali akatumia kauli ambayo si sahihi kuitumia kwa hivi sasa
Yes, alifananisha na Manyama.
na mnyama aina ya nyani, akawaambia mashabiki kama manyani tu, mashabiki wa Yanga kama manyani tu, wao wanapiga piga kelele tu, hawaelewi chochote.
Yes. Yes.
Ushaona, hii ikampelekea shida na yeye akaonekana kama mbaguzi, si tu Tanzania bali hata baadhi ya mataifa mengine wakawa wamemfungia vioo, hawataki tena kumuona.
Mbaguzi, yes.
Lakini hili tuliliangalia zaidi kwake yeye Luc Eymael.
Yeah.
Leo hii anakuja kusema Chadrack Isaka Boka, inabidi kwanza tukae chini tuangalie kile ambacho amekizungumza kinazungumzwa tena kwa mara ya pili.
Yeah. Yeah.
Je, kuna shida yoyote kwa mashabiki wa Young Africans? Lakini je, yeye katoa kauli hiyo, je, yeye ana huo ubora wa kufanya?
Lakini huenda nature ya mashabiki wa klabu ya Yanga ni kweli, ama sio Yanga tu, mashabiki wa Kitanzania nature kubwa labda sio kushabikia mchezo ukiwa unaendelea, kwa sababu yeye ametolea pia mfano wa timu za upande wa kaskazini kwamba dakika zote 90 toka filimbi ya kwanza mpaka ya mwisho ya mchezo wao wanashangilia tu muda wote. Unaona vizuri eh? Lakini mashabiki wa Yanga wao, yani wao wamekaa tu wanasubiri goli ndio washangilie, ama wanasubiri wao wakosee ndio waseme ile buu. Umeona vizuri eh?
Yes, na ndio maana nasema kwamba tunakubali kwa mashabiki changamoto ipo, hiyo inajulikana, lakini maneno haya tunarudi sasa kwenye point.
Ndio. Lakini je, maneno haya ni wakati sahihi?
Ndio maana nikaomba nianzie mbali, kwa sababu bado sijafika kwenye hiyo point.
Ndio.
Nimeanzia mbali, naanza kwa upande wa mashabiki.
Ndio.
Katika hili pia mashabiki inabidi Wao hii kauli waitafakari wao kama wao. Tunawaona Young Africans, Simba na baadhi ya timu zingine kwenye hamasa wanachangamka kweli kweli, lakini uwanjani wanakuwa hawachangamki, kuna changamoto.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hili kwa upande wa mashabiki inabidi walipokee kwa upande wa positive.
Yeah.
Lakini turudi sasa kwa mchezaji mwenyewe na kauli ambayo ameitoa. Kauli hii inakuja kipindi ambacho Young Africans wamefeli.
Ndio.
Ukiangalia pia miongoni mwa wachezaji ambao pia hawakuwa na mchezo mzuri ni pamoja na yeye Shedrack Isaka.
Shadraki Isaka Boka. Umeelewa vizuri eh?
Yes, na si tu kwenye mchezo huu bali kwenye baadhi ya michezo mingine Mazembe na kadhalika alisababisha penalty, hakuwa
Na yeye sio kwenye mchezo huu. Hadi mchezo wa Mazembe na yeye pia ndo alisababisha ile penalty. Umeelewa vizuri eh? Imagine sasa, na nakuatisha kwa Katalambula kabla hajaendelea, imagine wakati yeye anasababisha penalty mchezo wa Mazembe na Young Africans kwenye mchezo muhimu kweli kweli.
yes.
Umeelewa vizuri eh? Yanga wangekosa matokeo kwenye ule mchezo na yeye wangemuita vibaya, wangemtusi labda na kumdhihaki, ingekuwa ni sawa?
Yeah. Ingekuwa sio sawa. Kwa hiyo nafikiri Shedrack Isaka Boka, mchezo ulivyomalizika, nilipita kwenye mitandao ya kijamii na ndio kazi yangu.
Yes.
Nimeona baadhi ya watu wameandika maneno mengi, wengine watu wakubwa kabisa katika tasnia yetu ya habari wakawa wanasema kwamba hata kama Young Africans wangecheza siku 9 wasingeweza kupata goli kwa zile cross ambazo alikuwa anapiga Shedrack Isaka Boka.
Yeah. Isaka Boka, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna wakati unamkumbuka hadi Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, kile ambacho alikuwa anakifanya.
Mutambala bwana, nimemkumbuka sana yule waziri wa maji, nimemkumbuka mno. Ese.
Pengine labda mashabiki, hili nalo nisiliweke kwa mashabiki peke yake, kuna baadhi pia wadau wa soka alipokuja mwanzo akanafananishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, yes Boka alifananishwa.
Unajua ndio. Nani Boka? Ngoja nikwambie Katalambula.
Kuna muda Boka aliyeko katika level ambayo yani hata yeye mwenyewe overconfidence inaongezeka.
Hata Shabalala agusi. Unajua, ngoja nikwambie, kiuhalisia Katalambula wakati anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, Shadraki Isaka Boka, mechi za mwanzo alikuwa na kiwango bora mno.
Sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Very sure.
Hata mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walisema bwana, huyu mtu kama atakuwa na hii consistency, huyu ni bora kuliko Joyce Lomalisa Mutambala, Zimbwe Junior na wachezaji wote wanaocheza upande wa kushoto.
Kuliko Zimbwe. Yes.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, huenda kwa sababu anapata majeraha mara kwa mara, huenda kwa sababu labda anakaa benchi, kwa hiyo ile anakosa ile utimamu wa mwili kwa 100%.
Yeah.
Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ukiwatazama kuna vitu vingi sana wana miss.
Yeah.
Yeye anapiga cross fyongo mno kwenye hii michezo ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sahihi.
Hatukuona cross zake zilizokuwa bora nyakati zote, ambapo sasa tungewalaumu kina Dube wanashindwa kuzitumia cross zile bora ambazo zinapigwa na yeye Katalambula Yusufu.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona Bwana Yusufu Katalambula hapa, wakati analaumiwa Shadraki Isaka Boka kwa analaumu mashabiki, na yeye pia akumbuke ana la kwake ambalo linapaswa kulaumiwa zaidi. Tena yeye ndiyo zaidi. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mashabiki sawa, sisi hatukushangilia, ndio tamaduni yetu.
Na
Umeelewa vizuri eh? Sisi ndio tamaduni yetu.
nyinyi au mashabiki?
Yaani sisi sasa mashabiki tunasema hapa ni mimi sisi nimekuwa shabiki, yes.
Yani kwa niaba ya okay.
Nasema sasa sisi mashabiki wa Yanga hatukushangilia, ndio tamaduni wetu sisi Tanzania.
Ndio mashabiki wa Yanga.
Yes, tunashangilia kwenye matukio. Sasa wewe tumekulipa ili ukimbizane huko upande wako, umwage majalo, uzuie.
Yes. Ndio. Yes.
Labda ulikufanya kazi nzuri ya kuzuia, lakini hakujaza majalo, na wewe tukuite nani, tukulaumu vipi?
Tahadhari ambayo nataka nimpe Shadrack Isaka Boka, lazima atambue bosi wake sio Sead Ramovic, bosi wake sio Engineer Hersi Said, bosi wake sio Ali Kamwe, bosi wake sio GSM, bali bosi wake ni mashabiki hawa wanachama, kwa sababu wao ndio wanaimiliki timu.
Yes. Very sure Katalambula. Yes. Hawa mashabiki wa Yanga ambao wanasema hawajui mpira. Very sure.
Hata asilimia katika hisa wao ni kubwa.
Skini baba. Yes.
Kwa hiyo kumsema hivyo bosi wako unahatarisha, unaona kiburi, unamsema bosi wako.
Kiburi. Wewe unakuwa una kiburi. Cha kwanza ni kiburi. Unamsemaje bosi wako unekupa mshahara wewe?
Wewe unamsema bosi wako. Sawa, ana madhaifu yake.
Umeelewa vizuri eh?
Kwa nini umseme bosi wako? Hawa ndo wanakufanya uwepo au usiwepo. Kwani nani Hafiz wote kwa mkono kaondokaje? Si fuadi gani tumuelewi.
Viongozi kwa nao watatuua, watatutoa roho hawa.
Viongozi akaona tumtoe.
Hawa watatutoa roho hawa.
Watatoa roho, wamemtoa.
Wakamwachia. Umeelewa vizuri eh?
Upande kwa majirani zao aliyemtoa Jobe nani?
Kaka, nisikilize kwanza.
Si hao mashabiki kwenye timu yao.
Unakumbuka hata wakati anaondoka mwalimu wa klabu ya Yanga katikati ya msimu, mwalimu Gamondi, Miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya pia ajadiliwe kwenye kikao cha mwisho cha kumuaga, iliingia pia kama ajenda cha kuvunja naye mkataba, cha kumwambia bwana inatosha.
Gamondi ndio.
Mashabiki waliplace sana issue ya Kibwana Shomari.
Right.
Alikuwa na mambo yake wachezaji stareni, lakini kwenye kile kikao cha mwisho inakuwaje wakaingizia mbona na huyu achezi?
Yeah. Mbona hachezi?
Pressure ya Kibwana kuto kucheza ilianzia wapi?
Kwa mashabiki wenye timu yao.
Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wenye timu yao.
Yeah.
Si unanielewa Katalambula Yusufu?
Na kuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Chadrack Isaka Boka kwa ile ameteleza.
Kateleza, kamsema bosi wake amombe radhi siku 7, aombe radhi siku 7.
Yes. Na hii sio kariba ya wachezaji ambao tumewazoea.
Yeah.
Tunataka wachezaji ambao yani waelewe. Ngoja nikwambie, hao mashabiki ambao leo tunawasema kwamba wanashindwa kushangilia dakika 90 wana vizuri vyao, na hao ambao tunasema Afrika Kaskazini wako bora wana madhaifu yao.
Kwanza unafanya nini mpaka nikushangilia dakika 90? Umefanya nini?
Unaelewa vizuri eh?
Sometimes nao bwana. Wewe goli hatulioni.
Ndio.
Wewe tushangilie tu, tushangilie tu. Maisha magumu, mambo hayaeleweki. Unaenda kazini sometime kazi unaona kichwa kinauma, umeenda kuangalia mpira unataka burudani, burudani uipate nishangilie tu.
Tumekuja kwenye starehe.
Tuheshimiane bwana.
Bana.
Boka, tuheshimiane bwana, tusilazimishane kushangilia.
Bana.
Perform tushangilie. Mfano kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa nini muda wote alikuwa na vibe? Kaja mwanamuziki huyu, katoka huyu, kaja huyu, yani vipo vitu vya kushawishi, kuna matukio yanafanyika, watu wametambulishwa, baadaye wameenda inapiga pila safi, imekuwa hapa, imekuwa pale, imepigwa kule, imerudi, watu wanananiliu, mtu anashangilia.
Yes. Kuna matukio ambayo yanafanya watu waendelee kushangilia. Ndio.
Ase MC Alger ameweka low block. Nyinyi huku mnacheza pila alieleweki, imepigwa huku, imerudi huku, na nyewe nao mpo slow kama mna ambacho mnakitaka, imewekwa kwa Aziz Ki kabutua. MC Alger anaanza, nao wapo slow. MC Alger hapo slow, nyinyi nao mjachangamka mpo slow. Tushangilie nini? Boka tuheshimu.
Bana Chadrack Isaka Boka sasa pasio na shida wala shaka yoyote inatakiwa achutame kwa wananchi.
Achutame siku 7. Aombe radhi
Muungwana akivuliwa nguo asimami uchutama.
siku 7, siku 7 aombe radhi, aposti.
Sasa ataomba radhi. Umeona vizuri eh? Sababu hii nature, unajua mashabiki wanaweza, unajua kuna wale mashabiki wengine wao kila kitu wao wanafurahia tu.
Azitafute zile media zilizomoja.
Hata hapo wanachozungumza hiki sisi tunazungumza kwa sababu ya mpira wetu. Sababu itakuwa nature ya mashabiki, yani kuendelea wachezaji kuendelea kufanya hivi. Kwa tunavikemea hivi vitu sio sahihi kwa mpira. Sasa kuna mashabiki wale hoya hoya, mtu anaweza kaona pia unakosea.
Hatuvitaki.
Mwache aone kweli bwana. Kweli sisi hatushangi.
Tunazingua.
Sasa sisi mashabiki wewe fanya unachotaka, lakini sisi kama maoni yetu sisi na sisi. Chadrack Isaka Boka anatakiwa achutame kwa wananchi. Unaelewa vizuri eh?
Hii tunaweza kutoa mfano kama ndoa.
Yeah.
Unaweza ukaingia mke wako akawa na madhaifu, uweze ukatoka hadharani ukaenda kutangaza mke wangu hivi hivi, sio sawa.
Yes.
Kwa sisi ambao
Alafu wewe hiyo haikuhusu hiyo kazi hiyo, yaani wewe kama Chadrack Isaka Boka unamwambia nani?
tumeoa tunaelewa.
Unamwambia Ally Kamwe bwana, zungumza, tafuta namna nzuri ya kuzungumza na mashabiki.
Waambie mashabiki. So wanakuwa na vikao vyao, vikao vya wanachama nini, pale pale mnapitisha ajenda, jamani mashabiki mbona hivi?
Wao wanashangilia Yes. Bwana mashabiki wanatunyima vibe uwanjani.
Nakumbuka hata Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, kuna clip ilikuwa anatembea akanasema, mbona nyewe wazee Simba anashangilia ila Yanga baridi.
Yasha kusemaga, yeah. Ukiangalia Simba washangilia, Yanga baridi. Boka naye sikuwa kitembelea upepo.
Sema sometimes Boka naye kama naoja.
Bwana Boka waombe radhi mashabiki wa klabu ya Yanga kwa sababu sisi wanasoka tunaona kama vile umewakosea, lakini hapo wakati tunazungumza nguvu kubwa mno tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Sisco Katalambula Yusufu, hapa tumezungumza mengi na mazuri, lakini nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Tosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. 2025 ni ya moto kweli kweli. Salia na Mwenyezi Mungu unatimiza ndoto. Kwa heri.